Okay, kwa majina nafahamika kama Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Unajua mimi nashangaa na nchi ya Kenya na viongozi ambaye tunachagua katika taifa letu. Unajua cha kushangaza sana, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameanza kujisifu vile ako na pesa, na hizo pesa mimi nikiangalia, mimi kama Mkenya mlipa ushuru, ninaangalia Rigathi Gachagua akijisifu na pesa hivyo, na tunaona ile pesa ambayo ilipotea akiwa serikalini, na inatushangaza sana, maana ukiangalia Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta akiwa bado rais, Rigathi Gachagua tulimuona alitolewa akapelekwa mpaka DCI akiwa na boxer. Makosa ilikuwa nini? Makosa ilikuwa kwa sababu amepora mali ya Mkenya ambayo milioni 700 yenye Rigathi Gachagua alikuwa amepora, na zingine, najua zingine zipo, zingine ni nyingi. Sasa mimi nikiangalia vile Rigathi Gachagua walipounda serikali na Mheshimiwa Rais William Ruto, Rigathi Gachagua tulimusikia akiongea vizuri sana na akasema ati watakapounda serikali pesa zake zote zenye zilikuwa zimefungiwa anaenda kuzirudisha. Sasa ndio unaona zile pesa zenye Rigathi Gachagua anajipiga nazo kifua huku nje, akionyesha vile ako na pesa, akionyesha vile anataka kutumia pesa kutoa Ruto serikalini. Hizo pesa Mkenya hapo nje, kwa ukijua hii ni pesa yako. Hii Rigathi Gachagua anatembea akijipiga kifua, anatembea akijisifu, anatembea sijui akifanya nini. Hii ni pesa yako, ni pesa yako yenye Rigathi Gachagua ameiba. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nikiangalia kama mtu kama wakati Waititu amekuwa impeached, Waititu alienda kanyamaza, same same Sonko, lakini wewe umekuwa impeached kama deputy president wa Kenya, lakini still tunakuona unazunguka here and there ukijipiga kifua ukisema wewe ndio unajua siri ya Ruto. Mimi nakuuliza Rigathi Gachagua, hii siri yenye unaishingi ukiambia Wakenya unajua, mbona hujaisema? Maana mimi ile kitu mimi najua, hata Biblia inasema toa kilicho kwa macho yako kwanza kabla utoe kenye kwa macho cha wengine. Rigathi Gachagua, ukiangalia huko penye Rigathi Gachagua anatoka, Rigathi Gachagua vitu zenye amefanya, unakuja unaona tu kweli huyu mtu si mtu mzuri. Rigathi Gachagua amekuwa DO, na vile amekuwa DO tunaona mpaka alitoroka hata na pesa na vyakula vya IDP. Huyu Rigathi Gachagua tumemuona, yani Rigathi Gachagua amepatiwa kazi na serikali ya Ruto. Instead afanyie Wakenya kazi, anajifanyia yeye. Amejenga mahoteli kule Mombasa. Unapata anaeka lami inaenda kwa biashara yake, sio inatakayesaidia mtu hapo. So kwa hivyo mimi chenye ninajua Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua is not a politician. Yes, sio politician, but Rigathi Gachagua ukiangalia yake na Ruto sio mambo na politics, ni ile roho mbaya. Rigathi Gachagua wakati alitolewa serikalini anaumwa sana, maana zile tenda alikuwanga anapewa na serikali zote zilisha divertiwa, haziko kwake. So tukiangalia about tenders, tukiangalia about zile pesa zenye Rigathi Gachagua alikuwa anatengeneza, alikuwa amepatiwa tenda kubwa sana. So Rigathi Gachagua alikuwa anatumia hata nyumba za serikali hakuwa analipa, gari zake zilikuwa walikuwa wanazifuel. Yani Rigathi Gachagua ako na ile uchungu yake na yake kwa Ruto si siasa, ni uchungu. Na ndio unaona Rigathi Gachagua anatembea every corner, anatembea akijipiga kifua ati is the only person mwenye anaweza toa Ruto kwa serikali. Let me tell you, Rigathi Gachagua, kama wewe ndio ulitolewa kabla utoe Ruto, mbona hukuweza kujidefend hiyo wakati na ulitolewa? Jiulize, hiyo wakati ulikuwa mpaka na security, ulikuwa na nini, lakini bado ulitolewa. Sasa hii unajaribu kufool Mkenya ati wewe ndo unaweza toa Ruto. My dear friend, kama ni pesa watu watakula, hata mimi ikikuja nitakula. But let me tell you, Rigathi Gachagua, hakuna siku utawahi kuwa hata kiongozi tu, hata hiyo kingpin unafikiria. Kwanza ukiangalia mtu wa Mlima Kenya, mtu wa Mlima Kenya hakutambui. Rigathi Gachagua, wewe uliletwa na Ruto, haukuletwa na watu wa Mlima Kenya, na ndio kwa maana unatembea ukiropoko ukipayuka.
Na ujielewi, yani sijui shida yako ni nini. Badala ukae chini, umepatiwa miaka 10 ukae kwanza kwa kichaka. Ndio sasa after 10 years ndio uweze rudi kuanza kuongea mambo na politics. Lakini wewe tunakuona si kwa makanisa. Nashukuru sana Gen Z, nashukuru sana vijana wa kule nini? Kule penye Rigathi Gachagua anatoka, ambaye last Sunday tuliona walimzuilia na grupu yake, hawakuweza kuongea siasa ndani ya kanisa. Maana siasa vijana wa Nyeri walifanya vizuri sana, na hiyo imeonyesha kuwa sasa watu wameshamchoka na Gachagua. Ndio tunasema Gachagua hana ground. Gachagua yeye hana ground. Na ndio unakuja unapata kama hapo ni Nyeri, mahali Gachagua anatoka, vijana wameenda wamesema uache kudisrespect president. Nao ni vijana wa huko. Hiyo inaonyesha Gachagua huna ground. Inaonyesha wewe unapayuka payuka tu, hauna mwelekeo na wewe hujielewi. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua ameshachosha watu na hizi pesa anajisifu nazo. Ningetaka Rigathi Gachagua achukuliwe hatua, aende achunguzwe. Hizi pesa zenye anatembea akijisifu nazo, zenye anasema sijui nini sijui nini, hizi pesa ametoa wapi? Ametoa wapi hizi pesa? Ndio anatembea akianza kujisifu, akijipiga kifua vile ako na pesa. Hiyo sisi tunasema hizi ni pesa zenye mmepora tu za wananchi. Hizi ni pesa zenye umepora, na ndio kwa maana hakuna jasho umetolea, umepora, na ndio kwa maana unatembea ukijisifu. Angalia Waititu ambaye amekuwa mbunge hapa Embakasi. Waititu akapora wana Embakasi. Ukiangalia sijui mashamba, ukiangalia nini, Waititu amefanya maovu mengi sana. Ndio huyo akakimbilia Kiambu. Ndio hiyo Kiambu akamkaribisha. Wakasema hey, wamepata mgeni, kumbe mgeni kumpokea kumbe ni kujitongea. Tunaona sasa hii Waititu amepora ile nini ya Kiambu, amepora pesa pale sana. Sasa hii Waititu ndio huyo ako ndani. Na kama Waititu ndo ako ndani kwa uporaji wa pesa na ako ndani, je, ni nani wewe Rigathi Gachagua huwezi wekwa ndani? Kwa hiyo mimi nasema ile kitu, mimi nasema hivi, as long as umepatikana na corruption. Hata niliangalia bado kuna ingine ya mbunge hapa Embakasi East, nimesikia na wengine wanahesabiwa kwa corruption. Unaona, mimi ile kitu mimi nasema, mimi siwezi praise mtu mwenye najua, mtu mwenye najua amepatikana na njia mbaya.
Maliza, maliza.
Thank you. Gani? Nataka nipige hiyo peke yake. Najua niko na.